Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Ni siku nyingine sasa tumekutana katika chaneli hii, na leo tutakuwa katika elimu ya abjadi. Elimu ya abjadi ni ile elimu ya herufi na namba kupitia zile alfabeti za Kiarabu ambazo zimetumika kuiunda Qur'ani tukufu. Yani tunamaanisha alifu, b, t, f mpaka ye. Sasa tumekwisha angalia takribani herufi 20. Tumeshaangalia alifu, b mpaka tukafika kwenye herufi ya f. Na leo tutakuwa katika herufi ya qaf. Kuna kafu na ile qaf. Qaf ni herufi ya 21 katika mpangilio wa alfabeti za abjadi, na hii herufi ina uzito au thamani yake ni 100. Hii ni moja ya herufi yenye kazi nyingi, lakini ikiwemo kazi yake, miongoni mwa kazi zake ni kumtoa mtu gerezani, kumtibu mtu mgonjwa, hususani magonjwa yale ya kichawi, lakini pia kumpata mtu anayekusumbua kimapenzi. Kumpata mtu anayekusumbua kimapenzi, lakini pia ina uwezo wa kumfanya mtu akakidhiwa haja yake. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kumfunga mtu usingizi au mkojo. Kwa mfano, mtu amekuibia, baada ya kuiba akaona amefanikiwa, ila wewe unaweza ukamwadabisha kwa kumfunga mtu usingizi au mkojo. Na ikipita siku 7 hajarejea kwako kuomba msamaha, basi habari inaweza ikabadilika ikawa nyingine, ikaingia kwenye ile kauli ya Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Au ikawa ile kauli ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwizi huyo sasa ameshaiba, kafungwa mkojo, hataki kurudisha vitu. Sababu kumfunga sio kwamba unataka kumfunga tu kama starehe, ni kumfunga kwa kumwadabisha. Na ili mwizi arejeshe vitu vilivyoibwa au alivyovifanyia uhalifu, ni ashikishwe adabu itakayomfanya yeye apate maumivu, maumivu ambayo yatapelekea aweze kurejea kwako kurudisha kile alichokiharibu. Sasa kabla tujaingia kwenye somo, kuna taarifa ya ofa. Kuna watu walikuwa wananipigia simu, wananitumia ujumbe wa WhatsApp, she ofa hiki ya Maulidi Day, ofa Maulidi Day itakuwa lini? Ofa Maulidi Day. Nilikuwa nimeshajisahau mimi mwenyewe kwamba kutakuwa kuna ofa, lakini mara nyingi hizi ofa huwa tunazitoa kipindi cha masikukuu au katika siku maalum, lakini sio rasmi, sio kwamba labda ni lazima ikifika sikukuu fulani lazima tupate ofa, lazima. Huo sio taratibu. Taratibu ofa huwa inapangwa kulingana na maombi ya watu. Wakiwa wameomba watu wengi, basi huwa tunatoa ofa. Wakiwa wameomba wachache, tukaona sio wengi kivile, tunaweza tusitoe ofa. Kwa hiyo tumeridhia sasa kwamba ofa ya Maulidi Day itakuwepo. Maadhimisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa katika nchi ya Tanzania itafanyika tarehe 4 usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5. Sasa ofa ya Maulidi Day itaanza kufanya kazi na kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 mpaka tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa hiyo ofa itakaa siku 5 tu. Kwa kama utakuwa na nafasi ya kuihitaji ofa, basi utaanza kuifanyia kazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5. Ofa ni kupata vile vitabu 12 ambavyo vinahusika na elimu ya tiba Mbalimbali kupitia dua, kupitia abjadi kama hivi, kupitia barati, kupitia mitishamba. Vitabu vipo 12. Vitabu hivyo vitakusaidia kukuelekeza na kukufundisha elimu mbalimbali za kitiba. Kama ni mtu wa mitishamba utakutana na vitabu vya mitishamba vipo 5. Kama ni mtu wa dua utakutana na vitabu vya dua vipo na vyenyewe 5. Yaani kuna dua kupitia Qur'ani, dua kupitia barati na dua kupitia abjadi. Pia kuna kitabu kimoja sio cha dua kinaitwa Furaha ya Ndoa. Hichi ni kitabu kinamhusu mtu yeyote, Mkristo, Muislamu, pagani na asiyekuwa na dini, wote wanaweza wakakisoma. Kina maelezo mazuri ya kumwelekeza mtu namna gani ya kuboresha ndoa yake, hususan kwenye tendo zima la ndoa na madhaifu yake, wapi anakosea, wapi anapatia. Pia kuna kitabu kimoja sio cha dini yoyote, mtu yote anaweza kukisoma, ni kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hichi kitabu hakijagusa dhehebu wala dini lolote, kwa sababu elimu iliyofundishwa ndani ya kitabu hicho ni elimu ya kuwafahamu hao viumbe wanaitwa majini, wanaishije maisha yao, utawala wao wa ujinini kwao, kwa sababu wao wanajitawala kijeshi alafu na utawala wao katika hii dunia yetu. Pia utawafahamu makabila yao, majina yao na jinsi wanavyotumikishana, lakini pia kuna namna ya kuwaita kwa wale wanaotamani kuwa na mikataba na viumbe hao kwa ajili ya maslahi ya kwao wanaoyaona wao. Unaweza ukafundishwa kupitia kitabu hicho hicho jinsi ya kumuita kiumbe huyo na ukaongea naye katika yale mambo unayohitaji. Kwa hiyo ni kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, na ndio kitabu chenye bei kubwa, kikiwa kimoja tu peke yake. Hichi huwaga kinauzwa 30,000 tu kitabu peke yake hicho, lakini utakipata kwenye package ya vitabu 12 ambavyo utalipia shilingi 45,000 ya Kitanzania. Baada ya kufanya malipo utakuwa umeokoa shilingi 140,000, kwa sababu thamani ya kuvipata vitabu vyote hivyo ni 185,000. Kwa hiyo kuna discount ya shilingi 140,000. Ukishafanya malipo kwa ajili ya vitabu, unafanya malipo kwenda namba mojawapo katika hizo zinazoonekana hapo mkono wako wa kushoto. Katika namba yote ile unaifanyia malipo, baadaye utathibitisha malipo yako kwa kutuma ujumbe mfupi wa screenshot au utaupiga picha ule muamala utanitumia kwenye WhatsApp, alafu utaandika ofa ya Maulidi Day. Ukiandika tu hivyo basi utajua huyu bwana kalipia vitabu kwa bei ya ofa ya Maulidi Day. Namba zote hizo zinatoa jina la Bashir Hussein Lugamba. Likitokea jina hilo, thibitisha malipo yako, utakuwa hujakosea. Likitokea jina tofauti na hilo, basi sitisha muamala, ukague namba vizuri, huenda kuna namba mojawapo umeikosea. Na baada ya kutuma screenshot yako hiyo WhatsApp kama sehemu ya kuthibitisha malipo yako, utatumiwa vitabu hivyo kwa njia ya WhatsApp au email, ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, kitongoji chochote, vinakufikia ndani ya dakika 30 tu baada ya kufanya malipo. Kwa hiyo hii ndio taarifa ya ofa kwa muhitaji, anaweza kaanza kuifanyia kazi. Kwa wale ambao tunamiliki vitabu vyote 12, hii taarifa haituhusu, ila hii ni kwa wale ambao ndo wanaanza kujitafuta, kutafuta hizi elimu, lakini pia kutafuta baadhi ya kumiliki vitabu vya tiba. Lakini baada ya hapo, baada ya tarehe 5 ofa itakuwa imekwisha na kila kitabu kitarudi kwenye bei yake. Mfano, kitabu cha Abjad ambacho ndio leo tunajifunza somo letu, hichi peke yake huwa kinauzwa 20,000. Na kuna wengi wenu mmeshakinunua kwa bei hiyo, na kitaendelea kuuzwa kwa bei hiyo baada ya ofa hii kuondoka au kuisha. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia taarifa hii kwa wale ambao tunakuwa tuna mapenzi ya kuvipata hivi vitabu vya elimu ya tiba. Sasa rudi kwenye somo. Herufi ya Qaf ni herufi ya 21 katika zile alfabeti za Kiarabu, na ina uzito au thamani yake ni 100. Kumbuka hizi herufi, kila herufi ina thamani yake, haina uzito wake. Kuna herufi za uzito wa 1, 2, 3, 10, 20, 50, 100, 200, 300 mpaka 1000. Kwa hii thamani yake Qaf ni thamani ya 100.
Sasa tuende katika kipengele cha kwanza, namna gani mtu anaweza kukidhiwa haja yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaomba au ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia herufi ya Qaf peke yake, lakini kwa utaratibu maalum, na Mwenyezi Mungu akakukidhia haja yako. Na elimu ya abjad ni shortcut, ni ufupisho, sio lazima ukasome yale maaya sijui alhamdu, soma sura Yasini, sijui soma sura Wakia, herufi hii moja tu inahusika na kwenye jambo lako, ila kuna utaratibu. Sasa ukihitaji kukidhiwa haja yako, unatakiwa uiandike herufi hii ya qaf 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 kwa idadi ya mara 400 katika karatasi. Kisha karatasi hiyo utakuwa nayo mfukoni mwako. Kisha ukaenda katika utafutaji wako wa jambo lako lolote lile, basi Allah atachukua dhamana ya kukutimizia haja yako hiyo unayoweza kwenda kuitafuta. Mfano, wewe ni mtu unayekwenda kufanya interview, unahitaji ukubalike, haja ya interview yako ikubalike, unaweza kutumia hii. Wewe ni mtu mgombea, labda unakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za, kama tunavyoangalia baadhi ya nchi zinakuwa zina uchaguzi. Mfano Tanzania sasa hivi kuna mchakato wa uchaguzi, unataka wewe wananchi wakubali, hoja zako zikubalike, unaweza ukaenda na karatasi hiyo. Wewe ni mtu wa machimboni, unakwenda kufanya machimbo, unatafuta dhahabu, madini mbalimbali, unaweza ukaenda karatasi hiyo na Mungu akabariki kupitia karatasi hiyo uliyoibeba, ikawa ni sababu ya kufanyaje, ya kukutimizia yale mahitaji. Kwa hiyo hii inaweza ikaingia sehemu zozote zile, kwenye biashara, una biashara zako wewe haziendi, basi unaweza ukatumia herufi hii kukusaidia kukutimizia mahitaji ya zile biashara zako. Kwa hiyo hii inatumikaga kukidhi haja ya mtu kulingana na vile anavyohitaji. Lakini pia ukishindwa kuiandika hii herufi kwa idadi mara 400, alafu ukaichukua karatasi hiyo kwa unatembea nayo, kutembea nayo ni unaweza kuweka kwenye pouch, kwenye wallet, kwenye mkoba, handbag, unakuwa unatembea nayo, au mfuko wa suruale au mfuko wa blouse, sawa. Ukishindwa ukaona hiyo ngumu, unaweza pia kuwa unaisoma herufi hiyo kila siku mara 400 asubuhi kabla hujakwenda katika mizunguko yako za utafutaji. Nayo pia inafanya kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo utachagua sasa space kwamba mimi nafasi ya kusoma sina, basi niandike niwe nabeba karatasi hii. Mimi kusoma naweza, nafasi ipo, basi unaisoma herufi ya Qaf kwa idadi mara 400 asubuhi, alafu unakwenda kwenye mizunguko yako, basi Mwenyezi Mungu atabariki mizunguko yako na mambo yako ya utafutaji yatakaa vizuri. Lakini kwa wale watakaotamani kuiandika herufi hii kwenye karatasi kisha wakaibeba kama sehemu ya msaada kwao, wakati wanaiandika herufi ya Qaf wanatakiwa wanasoma uradi unaosema ya Azizi ya Hakim, ya Azizi ya Hakimu. Kipindi unaandika ile kafu moja, kafu mbili, kafu tatu, kafu nne, basi unakuwa unasema ya Azizi ya Hakim, ya Azizi ya Hakim, ya Azizi ya Hakim, ya Azizi ya Hakim. Lakini kwa yule ambaye atakuwa anaisoma yeye uradi huu hatausoma, atakuwa anasoma tu hiyo kaf kaf kwa idadi mpaka ya 400. Basi utaratibu wake ndio unakuwaga hivyo. Lakini pia kazi nyingine ya herufi ya qaf ni kuachiwa mtu kutoka kifungoni, ima mahabusu au gerezani. Inawezekana wewe una ndugu yako au na jirani yako ameshtakiwa, amewekwa mahabusu au gerezani, unakwenda kumtembelea, unampelekea zawadi, unampelekea sabuni, lakini jaribu kumpelekea na hii zawadi ya dua. Mwambie bwana, mimi nahitaji uwe huru. Sasa msaada wangu ni maneno ya Mungu haya. Nataka wewe usome dua hii, basi Mwenyezi Mungu ajalie uondoke katika kifungo hicho. Sasa kama unahitaji kutoka kifungoni, sio lazima uwe wewe, anaweza kuwa ndugu yako. Basi nitakiwa iandikwe herufi hii katika karatasi kwa idadi ya mara 181. Kisha utaitia mfukoni karatasi hiyo, alafu Alafu utaisoma herufi hii kwa idadi hiyo hiyo, inshallah utaachiwa kutoka kifungoni. Kwa hiyo inaandikwa herufi hiyo katika karatasi kwa idadi ya mara 181, kisha utaitia nia, alafu utatia mfukoni, alafu utaisoma herufi hiyo hiyo kwa idadi hiyo hiyo ya 180, alafu utatia nia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah mtu huyo ataachiwa kutoka kifungoni. Sasa wakati unaiandika herufi hii utakuwa unasoma uradi huu unaoitwa ya Azizu ya Hakim, ya Azizu ya Hakim mpaka utakapomaliza kuandika. Kumbuka hizi nyuradi zinasomwa tu kipindi cha uandishi. Kwa kama ni ndugu yako unampelekea karatasi hiyo, unakuwa umeshamwandikia kwa utaratibu huu, alafu unampelekea karatasi, unamwambia bwana ifiche, iweke vizuri isionekane na mtu yoyote. Alafu wakati ule wa mapumziko anaisoma herufi hii kwa idadi ya mara 181, kisha anamuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kumuondosha katika kifungo hicho. Basi namna kama hiyo mtu anaweza akatumia utaratibu huo na akakaa kwa kumwomba Mungu, na Mungu akajalia mtu huyo akaondoka katika kifungo hicho. Dua hii nimeshawahi kumfundisha mtu mmoja, yupo Mtwara kule, akampelekea ndugu yake, ndugu yake naye akaachiwa huru, na alikuwa ashahukumiwa kabisa kwenda kutumikia kifungo. Kwa hiyo akakaa vizuri na mambo yakaenda vizuri namna kama hivyo. Na faida nyingine tunaoipata kupitia herufi ya Qaf ni kumfunga mtu usingizi au mkojo. Sasa njia hii ni hatari sana, kwa sababu zikipita siku 7 huyu mtu hajarejesha au akajarudi kuomba msamaha, inaweza ikapelekea umauti. Sasa hii njia inafanywa kwa watu waharibifu tu, labda ni mwizi au amefanya uharibifu fulani ambao umekukwaza na ukakudhoofisha katika hali ya nini, ya uvumilivu. Basi unaweza ukatumia kumfunga mtu usingizi, yaani hawezi kulala tena, atakuwa usiku ukiingia yeye usingizi hauji, na ni mateso makubwa hayo shekhe. Au mkojo, wewe fikiria unakula unakunywa, lakini huendi kukojoa, hatari sana hii shekhe. Sasa kama unahitaji kumfunga mtu usingizi basi au mkojo, basi utaiandika herufi ya Qaf kwa idadi ya mara 200 katika karatasi, kisha utaandika na manuizi yako hapo kwa lugha yoyote. Kisha karatasi hiyo utakwenda kuiweka chini ya jiwe zito. Sasa hili jiwe linaweza likawa mlimani, likawa sehemu fulani. Unajua kwamba lile jiwe kwanza huwa liinuliwe ovyo ovyo. Utafika pale utalinyanyua kwa kujilazimisha, alafu utaibana hiyo karatasi hapo chini. Na vizuri karatasi uifungie kwenye karatasi nyingine ya nylon, ili hata kama itakutana na unyevunyevu isiharibike. Kwa utaiweka chini ya jiwe zito. Jiwe liwe zito, sio kajiwe, jiwe kubwa. Liwe jiwe zito. Basi kwa hakika huyo adui yako hatopata usingizi, na zikipita siku nyingi anaweza kupata kichaa au kupoteza maisha. Kwa hiyo njia hii unaweza pia kumfunga mtu mkojo. Kwa ni ile nia yako sasa. Kama utasema mimi nataka nimfunge mkojo tu asikojoe, sawa. Kama utasema mimi nataka nimfunge usingizi asilale, ni wewe sasa kulingana na mambo utakayokuwa umeyakusudia. Ila hii njia hafanyiwi mtu bila sababu maalum, yani awe amedhulumu Kitu chenye thamani kubwa ambacho umeshindwa kuvumilia. Mfano, kakudhulumu mtu shamba, kakudhulumu mtu kiwanja, kakudhulumu mtu mali zako, kakuibia, ndio unaweza ukafanya matukio kama haya. Na lengo ni kwamba yule mtu akirejesha basi umfungulue. Kuna mtu akisharejesha, mfano labda mtu amekutana na mateso hayo, amejikuta hawezi kukojoa tena, hata akienda hospitali akafungiwa mipira hawezi kukojoa. Usiku yeye ni mtu wa kuhesabu boriti, kuhesabu kenchi tu, usingizi hapati. Basi ikionekana kakili akarudi akakuomba msamaha na wewe ukaridhia, basi utakwenda kwenye ile jiwe, utakwenda kuitoa ile karatasi chini ya jiwe lile, na ukishaitoa tu ile karatasi, basi mtu huyo ile hali ya kifungo chake itamuondoka. Hii ni moja ya faida ambayo inaweza ikatumika kwenye kupitia sura hii herufi ya Qaf. Lakini pia faida nyingine, ina uwezo, herufi hii ni ina uwezo wa kumfanya mtu akampata mtu anayemsumbua kimapenzi, kimahusiano. Lakini njia hii sipendi itumike vibaya. Ila kwamba mtu una dhamira njema, unatamani mtu huyo uwe naye katika mahusiano na umeshaona kwamba huyu mtu atakufaa, ila yeye anakuwa anasumbua sumbua, basi kuna kautaratibu hapa. Kama kuna mtu anakusumbua kimapenzi, basi utaandika talasimu hii. Hiyo talasimu unayoiona inapita hapo kwenye skrini yako, utaiandika kwenye kiganja chako cha mkono, mkono wa kulia utaandika au utaandikiwa kama huwezi kuandika. Kisha utakwenda utatia nia, utakwenda kumgusa kwa nia mtu unayemtaka. Mfano umeandika wewe labda ni wa kiume, unakwenda kwa yule mtu anayekusumbua katika mahusiano, mtu amekuwa haeleweki hivi hivi, ukimwambia hisia zako haelewi, anakula tu nauli, haji sijui nini na nini. Ukimshika kwa yale manuizi yako uliyoyataka, au ukamsalimia kupitia ule mkono wako, ukamgusa kwa nia hiyo, basi kwa hakika atakufata kokote uendapo. Katika kukufata huku sio kwamba labda ndo sasa hawezi kwenda nyumbani kwao, ila vile utakavyomuhitaji kwa bwana, anahitaji huyu nyumbani, anahitaji iwe hivi, basi atakuwa anakuelekea katika yale makubaliano yenu. Sio kwamba atakuwa kama mbuzi kwamba anaenda huku anaenda huku kama vile umemfunga kamba, ila atakuelekea vile unavyohitaji. Na mfano ukitaka kuifanyia majaribio, unaweza ukamfanyia punda. Yani wewe ukamshika punda alafu kakusudia kwamba akufuate unakotaka. Punda, lakini sio ng'ombe wala mbuzi wala ngamia. Punda, kama nyumbani kwenu kuna punda, iandike hiyo alafu ukamshike punda ukakusudia kwamba nataka huyu mnyama anifuate kokote nitakako kwenda, utaona anavyokufuata. Hii ni maajabu ya herufi. Ndio maana nasema herufi za ajabu kweli kweli. Ni moja ya matumizi ya herufi hizi. Basi kwa leo tutaishia hapa. Lakini herufi hii pia ina uwezo wa kufungua mlango wa maisha. Kwa wale wenye vitabu watakwenda kusoma kuanzia ukurasa wa 95 mpaka 98, ndio imefundishwa herufi hiyo ya Qaf katika kitabu cha Abjadi. Tuishie hapa. Tuishie hapa, lakini vile vile tutakutana katika kipindi kingine inshallah. Kama nilivyosema, ofa inaendelea ya vitabu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 5 mwezi wa 9 ndio itakuwa mwisho wa ofa hiyo. Kwa inshallah, kama utakuwa una nafasi ya kunufaika, nawe kanufaike na vitabu hivyo. Kwa kweli kununua kitabu kimoja kimoja kuna gharama kubwa na inawagharimu watu wengi, unakuta na maisha yetu haya ndio hivyo hivyo. Lakini inapotokea fursa kama hii ya ofa, basi inasaidia kukuwepesishia kupata vitabu kwa gharama nafuu. Kwa hiyo changamkia ofa hii, ikiisha basi tusije kulaumiana.
Na watu wananijua, ofa ikishaisha ukija ukaniomba huwa sikubali. Mwambia subiri ofa ya mwezi mwingine kama tutabahatika kuitoa. Kwa inshallah tukutane siku nyingine sana wakati mwingine katika chaneli hii ya Tiba Facts. Mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.